Mtazamaji wa Bwigane TV popote pale ulipo, na kukaribisha katika taarifa za kimichezo. Tuangazie yale yaliyoshika kasi hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni sakata la mchezaji wa KMC Awesu Ali Awesu ambaye alitambulishwa kunako klabu ya Simba kwamba ni mchezaji halali wa Simba Sports Club, lakini siku chache zilizopita Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilitangaza rasmi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC. Lakini mchezaji huyo Awesu Ali Awesu ni mzaliwa wa Aprili 10 mwaka 1998 akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 5 pekee, ambaye amekuwa akicheza katika nafasi ya kiungo. Amehudumu katika kikosi cha KMC kwa muda sasa, lakini Simba wamehitaji huduma yake, lakini inaonekana dili kugonga mwamba. Hivi siku za hivi karibuni Simba wamekuwa na utambulisho wa wachezaji kadhaa ambao wameonekana kuleta migogoro, wakianza na Lameck Lawi kutoka kwa Wanamangush Coastal Union, lakini Valentino Mashaka ambaye sakata lake lilitamatika vyema pale TFF. Awesu Ali Awesu amekuja mara baada ya KMC kusema kwamba ni mchezaji wao, lakini CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya KMC Mwakasungura amethibitisha kuanza kwa mazungumzo ya mchezaji Awesu Ali Awesu kati ya klabu ya Simba Sports Club na KMC, watoza ushuru wa Kinondoni hawa. Pengine tutarajie kuona KMC wakimalizana vyema ikiwa ni muda mchache umesalia kwa dirisha la usajili kufungwa. Nafikiri dirisha linafungwa leo usiku, ambapo kesho Ligi Kuu Kandanda NBC Tanzania Bara inaanza kutimua vumbi kwa mchezo mmoja wa wana Tupwisa Linda Ndakawe Kamo. Hawa ni Pamba Jiji wakikichafua na Tanzania Prison wa Jerajera katika dimba la CCM Kirumba. Ishu ya Awesu imekuja mara baada ya sakata hili kushika kasi kunako mitandao ya kijamii, lakini uthibitisho wake ni kwamba maongezi yapo yanaendelea kati ya uongozi wa Simba Sports Club na uongozi wa KMC. Muda wowote kuanzia hivi sasa KMC ama Simba Sports Club wanaweza wakamaliza biashara hii na Awesu Ali Awesu akacheza klabu ambayo yeye anafikiri kuwa ni chaguo sahihi kucheza.